Naam, sasa niko na Felix Audakx ambaye alikuwa ni rafiki wa karibu sana wa Allen ambaye ni marehemu hivi sasa. Pengine Felix, ukaribu wako na marehemu ulikuwaje hasa?
Marehemu alikuwa ni mtu ambaye nilikuwa karibu naye, akiwa ni kama mpwa wangu kutokana kwamba tulikuwa tunashare shangazi. Vile vile ni mtu ambaye tulikuwa na determination moja kwamba tumetokea nchi moja tukiwa na lengo la kusomea kozi ya afya ambayo ndio kwa kozi ambayo tulikuwa tunapenda. Vile vile tuliweza kuishi na marehemu nyumba moja tukiwa tunashirikiana katika kila kitu.
Pengine unaweza kuzungumzia kwa kifupi tukio lenyewe ilikuwaje hasa?
Tukio lenyewe lilikuwa ni tukio kidogo la kushtusha kutokana na mazingira yake jinsi lilivyotokea, na ni tukio ambalo lilitokea muda ambao kidogo tulikuwa tumemaliza mitihani, tumemaliza kila kitu na kwa tumejipanga kurudi tena kwa wazazi. Naweza kusema kwamba tukio hilo lilikuwa la kushtusha sana kutokana kwamba lilitokea wakati ambao sio mzuri, unaona. Alafu kitu kingine ni kwamba tukio lilitokea katika mazingira ambayo watu ambao walikuwa around ya lile eneo walikuwa wategemee kama kitu kichi kingetokea.
Na tukio lenyewe sasa la kuondokewa na rafiki yako wa karibu, hili umelichukuliaje?
Tukio hili linanipa wakati mgumu kutokana na mazingira yenyewe, na nashindwa kufanya kila kitu kwa sababu vitu vingi tulikuwa tunashare, tunafanya wote, na kila muda nakaa nawaza. Kusema kweli nakaa nawaza, kila picha yake huwa haijatoka kichwani, kila muda nakaa nawaza.
Felix, asante sana na pole sana kwa msiba.
Asante sana, nashukuru.